Mtaala mpya ulioanza kutekelezwa mwanzoni mwa muhula huu ndio umeleta mafunzo ya amali, huku ukilenga kumpa ujuzi mwanafunzi. Hadi sasa serikali imetenga shule 69 nchini kote kwa ajili ya kutoa mafunzo ya amali, ambapo wadau wa elimu wakiwemo walimu wanataka serikali iongeze mkazo.
Nadhani hatuja invest kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba kwanza walimu wanafahamu ni kitu gani ambacho wanahitaji kukifanya, lakini zana za kufanikisha kwamba hili jambo liweze kutendeka bado haijafanyika kwa kiasi kikubwa sana.
Watanzania wengi wana vipaji sasa hivi, tumeona kuna watu wanavumbua magari. Kwa maana yake ni hawa wote ni wajuzi. Kwa hiyo hawa wakipata ujuzi kuanzia shule ya msingi na sekondari, maana yake hawa wakija wakimaliza tunakuwa ni kizazi ambacho ni chenye ujuzi na ambacho kitakuja kuzalisha Tanzania yenye sayansi na teknolojia.
Ziongezwe idadi ya shule ambazo zinafundisha amali, lakini pia ziongezwe fani mbalimbali. Shule moja inaweza kuwa na fani 3 mpaka 4. Hii itatusaidia hata tatizo kubwa la ajira tunalohangaika nalo linaweza likapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Maoni haya yanatolewa wakati Wizara ya Elimu ikiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi yake, ambapo Waziri Profesa Adolf Mkenda anaeleza mikakati ya kuboresha mafunzo hayo.
Itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali uhandisi 100, na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 25.
Licha ya mipango hiyo ya serikali, lakini kamati yenyewe imebaini mapungufu kwenye utekelezaji wa mafunzo ya amali.
Upungufu wa fedha za utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu ambapo itasababisha upungufu wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, upungufu wa walimu wenye ubora na sifa kulingana na mitaala mipya na hata kuathiri uwezo wa wanafunzi kufikia mafanikio ya elimu.
Serikali imeeleza vipaumbele vyake vitano katika bajeti ya mwaka huu, ambapo wabunge wamechangia katika maeneo tofauti.
Moja ya tatizo linalotusibu hasa katika elimu yetu ya msingi, mzigo wa masomo ni mkubwa sana. Haiwezekani mtoto wa shule ya msingi anasomeshwa masomo zaidi ya 9.
Kama hatutoweza kuassociate elimu yetu tukajua kule kwenye mataifa mengine wanahitaji product za aina gani, inatuletea shida. Tukipeleka product zetu zinakuwa hazina ubora au zinakataliwa kwa sababu tuko against ulimwengu unavyokwenda.
Yaani kupeleka wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, watu wa miradi au watu wa taasisi au makampuni wanaona kama ni hisani kuwapokea wale wanafunzi. Inapaswa isiwe hisani, badala yake iwe ni jambo la lazima.
Thamani ya bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ni trilioni 1.9, ambapo mjadala juu ya bajeti hiyo ukiwa bado unaendelea hapa bungeni jijini Dodoma. Kutoka hapa, mimi ni Ahmad Ali wa Azam News.